Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tulishuhudia wiki iliyopita msanii Zuchu aliamua kuonyesha mjengo wa kifahari ambao anamjengea mama yake Khadija Kopa, licha ya kwamba Zuchu ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, ameamua kujibu mashambulizi kwa mwanadada Aaliyah, ambapo Aaliyah ikumbuko wazi baada tu ya kujitangaza wazi yeye ndiyo mmiliki wa msanii Diamond Platnumz, basi alionyesha mjengo wa kifahari ambao msanii Diamond Platnumz alimjengea, na mjengo huo Aaliyah aliuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na watu wengi sana walijitokeza kumpongeza, ikiwemo watangazaji wenzake wa kipindi cha Wasafi FM, lakini pia mastaa mbalimbali walimpongeza Aaliyah kwa kupiga hatua hiyo. Sasa Zuchu wiki iliyopita na yeye akaonyesha nyumba ambayo anamjengea mama yake. Nyumba hiyo licha ya kwamba bado haijakamilika, lakini Zuchu ameonyesha matumaini makubwa sana kwa mama yake, lakini pia ameamua kujibu mashambulizi namna ambavyo Aaliyah aliiposti nyumba ambayo alijengewa na msanii Diamond Platnumz. Zuchu aliposti na kuandika, "Building my mom a 5 bedroom house, I'm so proud of me, alhamdulillah," kwamba amemjengea mama yake nyumba yenye vyumba vya kulala vitano, anajivunia yeye. Sasa baada ya Zuchu kuposti mjengo huo wa kifahari ambao anamjengea mama yake, watu wengi sana wameonekana kumpongeza, lakini pia mastaa mbalimbali wameonekana kujivunia sana msanii Zuchu, kwani amekuwa ni msanii wa kike ambaye amepata mafanikio makubwa sana kupitia sanaa yake ya kimuziki, tofauti na kufanya mambo mengine ambao mastaa tumezoea tukiona wanafanya. Yaani mara nyingi tumezoea kuona wasanii wengi sana wa kike wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu tofauti tofauti, yani kuwa na mahusiano ya kimapenzi na matajiri mbalimbali, ili mradi tu kujipatia kipato cha kuendelea kuishi yale maisha ya kistaa. Maisha ya kistaa yana gharama kweli kweli, lakini Zuchu amekuwa msanii pekee wa kike ambaye anajipambania yeye mwenyewe, yani kazi zake ndizo ambazo zinamlipa yeye mpaka kufanya mambo yote haya makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa baada ya Zuchu kuposti mjengo huo, watu wengi sana wamekuwa wakidai kuwa Zuchu ameamua kuonesha huo mjengo licha ya kwamba haujakamilika, ni kama vile alikuwa anajibu mashambulizi kwa mtangazaji Aaliyah. Baada tu ya Aaliyah kuposti nyumba ambayo msanii Diamond Platnumz amemjengea, na kipindi Diamond anamjengea Aaliyah nyumba hiyo, basi Diamond alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Zuchu. Sasa Zuchu ni kama vile imeonekana kumuuma na kuamua kuposti nyumba ambayo bado haijakamilika, ili mradi tu kuonesha na yeye amejibu mashambulizi. Sasa watu wengi wamedai kuwa Zuchu ni kama tu amemjibu Aaliyah, kwani angeweza kusubiri nyumba hiyo ikamilike ndipo aiposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye ameamua kuposti nyumba hiyo ikiwa bado haijakamilika. Lakini pia siku ya leo swala kubwa ambalo limeshangaza sana watu wengi, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ambayo imeshangaza sana watu wengi. Ameandika nitajie ni star gani wa kike aliyejenga nyumba kwa jasho lake kama yupo. Hilo ni jambo ambalo ni kama vile anatuma kijembe kwa mtangazaji Aaliyah, kwa sababu yeye amejengewa nyumba na msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya huo ujumbe kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kuposti kwenye Insta story yake, watu wengi sana wamekuwa na maswali, huenda Zuchu kijembe hicho amekiposti moja kwa moja ili mradi tu Aaliyah akione, kwa sababu Aaliyah amejengewa nyumba na msanii Diamond Platnumz na wala hajajenga hiyo nyumba kwa jasho lake. Lakini Zuchu yeye anamjengea mama yake nyumba ya vyumba vitano vya kulala kwa jasho lake peke yake, licha ya kwamba ameachana na msanii Diamond, lakini kuna jambo ambalo alikuwa akiendelea kulifanya, yani amejionyesha ni kwa namna gani yeye ni mwanamke wa shoka, amepambana kiasi gani mpaka kuamua kufanya jambo kubwa kama hilo. Kujenga sio jambo la mchezo mchezo, hasa ukiangalia wasanii wanaishi maisha ya gharama sana, Ambayo yanawasababisha vipato vyao inabidi viwe vikubwa. Lakini kwa msanii Zuchu hatuna wasiwasi kabisa, kwa sababu namna ambavyo anafanya kazi zake zinamlipa kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana akaamua kumjengea mama yake nyumba kubwa ya kifahari ambayo ina vyumba vitano vya kulala. Tunaweza kuona ni kwa namna gani nyumba hiyo ikikamilika basi ni itakuwa ni bonge la nyumba, kwani tumeona tu kwenye picha ni nyumba ambayo ni nzuri na ni kali sana, licha ya kwamba bado haijakamilika, na ikikamilika basi Zuchu ataionyesha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kumkabidhi mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Sasa baada ya Zuchu kutuma kijembe hicho waziwazi kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wametafsiri kuwa kijembe hicho kimemwendea moja kwa moja mtangazaji Aaliyah, kwani yeye ndiye mtu pekee ambaye amepewa nyumba na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kuona Zuchu hajaamua kukaa kinyonge, na yeye ameamua kurudisha mashambulizi kule kule ambapo yametoka, kuwa hata kama wewe umejengewa nyumba na msanii Diamond, lakini mimi nimejenga peke yangu kwa pesa zangu, na ndiyo maana akaamua kutuma hicho kijembe. Nitajie ni star gani wa kike aliyejenga nyumba kwa jasho lake bila ya kuwa na mwanaume, yani bila kuwa na sapoti ya mwanaume kama yupo. Na Zuchu aliposti makusudi kabisa posti hiyo, na akajua kabisa Aaliyah ataisoma na malengo yake yatakwenda kutimia ya kumuumiza tu Aaliyah, ili mradi tu Aaliyah ajisikie vibaya. Lakini tunaweza kusema Aaliyah ana play part yake vizuri sana kwa msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba amejengewa nyumba na msanii Diamond, lakini Zuchu yeye ameamua kujionesha kuwa yeye ni mwanamke wa shoka zaidi, kwani nyumba yake ameijenga yeye mwenyewe kwa jasho lake peke yake ambalo amelipata katika sanaa yake ya muziki. Lakini pia swala kubwa, mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa alifunguka waziwazi na kudai kuwa amefurahi sana kuona Zuchu amepata mafanikio na kuamua kumkumbuka yeye wa kwanza. Na Khadija Kopa kitu ambacho amekifurahia kwa Zuchu ni kwamba Zuchu yeye anaishi nyumba ya kupanga, lakini ameamua kumjengea kwanza mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa. Khadija Kopa ameonekana kufurahia sana, lakini pia ameonekana kumsupport mtoto wake kwa kila kitu ambacho amekifanya. Tunaweza kusema tunampongeza Khadija Kopa namna ambavyo amekuwa karibu na mtoto wake, licha ya kwamba kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu, lakini tumeshuhudia posti mbalimbali zikimuonesha Khadija Kopa akiwa karibu na mtoto wake, akiendelea kumfariji kwa namna ambavyo kwa kipindi hichi anapitia magumu sana, kwani sakata lake pamoja na record label ya WCB Wasafi bado linaendelea huko mahakamani, na Zuchu hajafahamu kuwa atashinda au ndo kama hivyo ataendelea kupambana na hali yake katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hilo ni swala kubwa ambalo Zuchu ameamua kuliwasilisha na kutuma kijembe moja kwa moja kwa mtangazaji Aaliyah kuwa yeye amejenga nyumba kwa jasho lake, lakini msanii Diamond Platnumz amemjengea Aaliyah nyumba yenye thamani kubwa zaidi, lakini pia na ni nyumba ya kifahari, na wala Zuchu hajaamua kutetereka. Yeye amemjibu kwa kishindo kuwa anamjengea mama yake nyumba yenye vyumba vitano vya kulala, licha ya kwamba ni jasho lake, lakini anajivunia sana. Yeye aliandika "I'm so proud of me" na akamshukuru Mwenyezi Mungu, akaandika alhamdulillah. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zuchu yupo sahihi kujivunia kwa mtangazaji Aaliyah au Aaliyah atakwenda kumkomoa kwa msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.